DW Kinaga Ubaga.
Tokea mwezi Aprili mwaka huu wa 2018, wakati Dr. Abiy Ahmed alipokamata hatamu za uongozi nchini Ethiopia baada ya kujiuzulu aliyekuwa waziri mkuu Haile Mariam Desalegn, kumetokeza hali ya matumaini katika eneo la pembe ya Afrika ambalo limekumbwa na migogoro kwa muda mrefu. Matumaini hayo yanatokana na hatua ya Dr. Abiy kumnyoshea mkono wa urafiki na ujirani mwema Rais Isaias Afwerki wa Eritrea kwa lengo la kuondoa uhasama wa zaidi ya miongo miwili. Abiy akaizuru Asmara, naye Afwerki akafanya ziara mjini Addis Ababa, matukio yaliyowagusa wananchi wa pande hizo mbili wenye mafungamano makubwa. Je, hatua za upatanishi zilizofungua milango ya matumaini kutatua mizozo ya majirani katika ukanda huo zikiwemo Djibouti na Somalia zitazaa matunda? Mgeni wangu katika Kinaga Ubaga hii leo ni mwandishi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa katika pembe ya Afrika, akiwa ni mkuu wa zamani wa idhaa ya Kisomali ya BBC mjini London, Mohammed Abdullahi aliyeko mjini Nairobi. Mohammed Abdullahi, karibu katika Kinaga Ubaga.
Asante sana Mohammed Abdul-Rahman.
Tuanze na hali ya ndani ya kisiasa nchini Ethiopia ambapo tumejionea waziri mkuu huyo kijana Dr. Abiy Ahmed akifanya mageuzi makubwa, ikiwa ni pamoja na kuachia huru wafungwa wa kisiasa, akiahidi uchaguzi huru na kuleta mabadiliko katika ngazi ya uongozi kwa kuzingatia ule wizani wa kikabila na wa majimbo. Kwa umbali gani unafikiri hatua hizo zimeweza kuleta hali ya matumaini ndani nchini Ethiopia kwenyewe?
Kwa kufikia sasa hivi watu wa Ethiopia matarajio yao ni mazuri kabisa. Wengi wao hasa wale ambao walikuwa wanajua kwamba wanadhulumiwa, wanatambua kwamba haya mageuzi yana manufaa makubwa sana, kwa sababu kama ulivyoeleza, haki za binadamu zinaanza kuzingatiwa, na kama uelewa, hapo mjini Addis Ababa peke yake kulikuwa na magereza 7 ambayo haijulikani, ambapo watu walikuwa wakiteswa hapo, wakifanyiwa maovu. Yote haya yamefichuliwa. Watu ambao walikuwa wanapigania haki zao walikuwa wanaitwa kwamba wao ni magaidi na wanafungwa, na vile vile vyama vya kisiasa vingi vililazimika kwenda ng'ambo kutetea watu wao wakiwa katika nchi za ng'ambo. Kwa sasa watu wengi wamempokea vizuri sana. Mahali ambapo hajapokewa vizuri ni katika yale maeneo ya Tigray. Hao ndio walikuwa ile aila au kabila la Meles Zenawi. Wao wametawala zaidi ya miaka 26 na walikuwa wanashikilia vyeo vikubwa vikubwa katika serikali, na wengi wao ndio hawa majenerali sasa ambao wamewekwa mbaroni. Huyu Abiy Ahmed alikuwa katika serikali iliyopita na alikuwa jenerali, kwa hiyo anatambua mengi ambayo yalikuwa yanafanyika katika serikali ile ambayo ilikuwepo.
Umemtaja Dr. Abiy Ahmed kwamba alikuwa katika serikali iliyopita na kama tujuavyo ni mmoja wa wale waasisi wa idara ya usalama. Hali kadhalika umegusia kwamba kuna maafisa wa jeshi ambao wamekamatwa hivi karibuni kuhusiana na rushwa na ukiukaji wa haki za binadamu. Je, kweli hatua zake hizo ni mkakati wa kuleta mageuzi au ni kuwageukia mahasimu wake zaidi kuliko kuwa zinahusiana na kupambana na rushwa na ukandamizaji wa haki za binadamu, ambapo kama nilivyosema mwenyewe Dr. Abiy alikuwa ni sehemu ya utawala huo kuanzia kipindi cha Meles Zenawi hadi Haile Mariam Desalegn?
Hapana, mi nafikiria hivi kwamba lazima tuwe na nia nzuri kuona zile hatua zilizochukuliwa ni hatua ambazo zinaelekeza nchi katika upande wa kuheshimu haki za binadamu. Kwanza kabisa, unajua wanasiasa ambao walikuwa uhamishoni kwa muda wa miaka mingi sana wamekaribishwa nchini Ethiopia na wakaambia karibuni, njooni mshiriki katika maendeleo ya taifa, katika harakati zenu za siasa. Pia wale ambao walikuwa mbaroni, walikuwa wamefungwa, wote wameachiliwa. Hao ni wafungwa wa kisiasa ambao serikali iliyopita ilikuwa ikiwaita ni magaidi. Na jambo lingine, kusimamisha vile vita kuhusu lile eneo la Abyei kati ya Eritrea na Ethiopia. Hii ni hatua rasmi, ni mambo ambayo ni thabiti kabisa.
Mohamed Abdullahi, umetaja juu ya juhudi hizo mpya za upatanishi kati ya Eritrea na Ethiopia, na tukigeukia siasa za kikanda, mara nyingi migogoro barani Afrika imekuwa haina ufumbuzi bila ya kuingiliwa na mataifa nje, ambayo pia baadhi ya mizozo hiyo huwa wao ndio sababu. Kwa muktasari, kile unachokiona hivi sasa katika pembe ya Afrika na ambacho kinatoa matumaini ya amani na utengamano Kweli ni juhudi za Waafrika wenyewe bila mkono kutoka nje?
Nafikiria ni yeye juhudi zake, sitaki mkono wa nje pengine upo, lakini nadhani ni juhudi tu ilifanyika na huyu Abiy Ahmed. Lazima pamekuwepo na shinikizo kutoka nchi za magharibi, hasa ambazo ndio mara nyingi tunapoita mkono wa nje ni nchi za magharibi, si Urusi wala si China.
Ingawa na hizo ulizozitaja Urusi na China zinaingilia baadhi ya nchi kwa njia zao wenyewe.
Lakini katika kanda la Afrika watu wanaolaumiwa mara nyingi ni nchi za magharibi, ambayo hasa ni Marekani na Uingereza na Ufaransa. Kwa hiyo hayo lazima patakuwepo, lakini pamekuwepo na shinikizo katika siku za nyuma kwamba serikali ya Ethiopia isitishe ukiukaji wa haki za binadamu.
Eritrea kwa upande wake, ambayo haina katiba wala bunge, huku madaraka yote yakiwa kwa mtu mmoja aitwaye Isaias Afwerki, unaamini mabadiliko haya ya kisiasa ndani ya Ethiopia wakati huu pamoja na kujongeleana kwa mahasimu katika kanda hiyo yanatosha kumfanya Afwerki azingatie kufungua naye milango kwa demokrasia nchini mwake, ikiwa ni pamoja na kuruhusu vyama vya kisiasa na kuwafungua hata wafungwa wa kisiasa nchini humo,
Afwerki ni miongoni mwa madikteta ambao wamebakia katika Afrika. Wanavyosema ni vigumu sana chui kubadilisha rangi yake.
ingawa hakuna kisichowezekana katika siasa?
Ndio, kila kitu kinawezekana. Umesema kwamba hakuna bunge, hakuna sheria, hakuna chochote, vile vile hakuna bajeti. Nchi hiyo ni nchi ya pekee katika Afrika au katika dunia ambaye haina bajeti. Ofisi yake ndio inatatua mambo. Kwa hiyo kuna udikteta hapo, na huyo jamaa hata banduka. Lakini yale matatizo ya vita na hasara ilikuwa inatokana na vita, vita ni kitu chenye gharama nyingi sana, kwa sababu sasa badala ya kuwekeza mali ya taifa katika majeshi, yani ili waweze kupigana na silaha, basi inakuwa sasa kuleta katika maendeleo, watu wanapata nafuu kutokana na hivyo, na hakuna anayethubutu kumchallenge, na ukithubutu, ole wako wewe, utaenda ahera.
Juhudi pia zimeanza kurejesha uhusiano wa kawaida kati ya Eritrea na Djibouti baada ya uhasama wa muongo mmoja kutokana na mzozo wa mpaka. Bila shaka, kwa nini Eritrea hivi sasa inahisi ni muhimu kupatana na majirani zake baada ya miongo miwili ya kujitenga na kutengwa?
Sasa inavyoonekana ni kwamba sera imebadilika. Kama unavyoelewa, ile eneo ambalo Eritrea ilikuwa inaikalia ya Djibouti imerudisha na imeondoa majeshi yake. Kwa hiyo inaonekana kwamba Afwerki pia hizo siasa zake za kivita anaona hivi kwamba kidogo hazitafua dafu au haitamfaa. Kwa hiyo kwa sasa inaonekana kwamba mambo yanaendelea kutengenea, lakini kuna shida kubwa ambayo ni Somalia, ambayo mpaka sasa haijatulia, ingawaje kuna serikali, ni serikali ambayo ni dhaifu kabisa, haina uwezo wa kutekeleza majukumu ya serikali yoyote duniani. Kwa hiyo kuna matatizo hayo, na hizi ni nchi jirani, lakini kwa jumla sasa inaonekana kwamba kuna mageuzi makubwa, na haya mageuzi yatakuwa yanaongozwa na Ethiopia.
Mara tu aliposhika hatamu za waziri mkuu mwezi Aprili, kama nilivyosema, ziara ya kwanza ya Dr. Abiy Ahmed, waziri mkuu wa Ethiopia, ilikuwa ni nchini Kenya, na ambayo sawa na Ethiopia, Eritrea, Sudan, Uganda, Djibouti na Somalia, zote ni wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Mashariki na Pembe ya Afrika, IGAD. Kwa nini Kenya?
Kenya ni nchi jirani na kuna mpaka mrefu kati ya Ethiopia na Kenya, na mara nyingine katika lile eneo la mpakani, hasa sehemu ya Moyale, kuna wanamgambo huvuka Kenya na kuswaga ng'ombe na ngamia, mifugo kwa jumla, na kuua watu. Unajua kwamba kuna majeshi ya Kenya hasa sehemu za Kismayo ambayo yako hapo chini ya Umoja wa Afrika AMISOM, na vile vile kuna majeshi ya Ethiopia ambayo yako huko. Ni kwamba hizi nchi mbili na pamoja na Djibouti ni muhimu sana, na vile vile Eritrea kwa sababu ni nchi jirani, kuleta hali ya usalama nchini Somalia. Pia unajua kuna mashirika makubwa ya Umoja wa Mataifa na balozi nyingi ziko hapa Nairobi. Mashirika mawili makuu ya Umoja wa Mataifa, kuna mashirika kama 9 hivi, makao yao makuu ni hapa Nairobi, kuhusu mazingira, nyumba na kadhalika.
Mchambuzi Mohamed Abdullahi, nakushukuru sana kwa kuzungumza nami katika kipindi hiki cha Kinaga Ubaga kuhusu harakati hizo za upatanishi kati ya mataifa ya Pembe ya Afrika na matumaini ya ushirikiano kwa ajili ya amani na maendeleo ya ukanda huo.
Asante.
Nakushukuru pia wewe msikilizaji kwa kututegea sikio, na hadi wakati mwingine, kutoka DW mjini Bonn ni Mohamed Abdul-Rahman.